Damu. Madaktari bingwa wa macho na kinywa kutoka nchini Marekani wapo mjini Kibaha mkoani Pwani kutoa huduma za matibabu bure kwa wagonjwa ambao wanasumbuliwa na matatizo ya macho na kinywa kwa muda mrefu. Akizungumza na TBC, kiongozi wa madaktari hao Profesa Conrad Shayo amesema wamefika kutoa matibabu ya macho na kinywa kufuatia mwaliko wa mbunge wa Kibaha mjini Sylvester Koka, ambaye aliomba timu ya madaktari wasio na mipaka kufika mjini Kibaha kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wasiokuwa na uwezo wa kupatiwa matibabu ya macho ikiwemo upasuaji. Mwandishi wetu Joseph Chewale ana taarifa kamili.
Mamia ya wakazi wa mji wa Kibaha mkoani Pwani wakiwa katika kituo cha afya mkoani kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya macho na kinywa na timu ya madaktari bingwa kutoka nchini Marekani ambao wako mjini Kibaha kwa siku tatu kwa ajili ya kutoa matibabu kwa wagonjwa wa macho na kinywa bure. Kiongozi wa timu hiyo Profesa Conrad Shayo amesema madaktari hao wamekuja nchini kufuatia maombi ya mbunge wa Kibaha mjini Sylvester Koka ambaye ameomba timu ya madaktari wasio na mipaka kufika nchini kwa ajili ya kutoa matibabu kwa wananchi wanaosumbuliwa na matatizo ya macho na kinywa, lakini hawana uwezo wa kumudu gharama za kwenda kupata matibabu katika hospitali kubwa za rufaa.
Tukazichangia. Sehemu ya kwanza ikawa ni ya macho. Watu wengi wanaweza kusoma lakini kwa matatizo. Tukaona ngoja tu angalie, je, tunaweza tukapata watu sema elimu kwanza, lazima mtu aweze kusoma.
Nimemtafuta daktari wa macho katika kituo cha afya mkoani Dr. Makombe Likumbi na daktari wa kinywa na meno katika halmashauri ya mji wa Kibaha Dr. James Balele na kutaka kujua ukubwa wa matatizo ya magonjwa ya macho na kinywa katika mji wa Kibaha na mkoa wa Pwani kwa ujumla.
Magonjwa yanayosumbua sana, moja ni kuona mbali, mbili allergy, tatu magonjwa yanasababisha upofu, mtoto wa jicho ambaye kwa lugha rahisi tunasema mtoto wa jicho, ambaye kwa Kiingereza ni cataract.
Magonjwa hasa yanayoshambulia afya ya kinywa na meno yako aina mbili: kuoza kwa meno au kuoza kwa jino na magonjwa ya fizi.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Sylvester Koka amesema mbali na huduma hiyo, madaktari hao pia watawafundisha madaktari wa hapa nchini utaalamu mpya wa kuwahudumia wagonjwa wa macho kwa njia za kisasa.
Kwa hiyo watatufanyia matibabu, lakini hawa watawafundisha baadhi ya manesi wetu na madaktari wetu ili wabaki waendelee kutuhudumia.
Koka oye!
Na mimi mbunge wenu nitashirikiana na hawa watakaofundishwa kuona hata kama kuna upungufu wa vifaa tuwasaidie ili wananchi wa Kibaha waendelee kupata huduma hii.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.